Kazi, lakini mwenye ako hapa na ananunua kwa duka na analipia mafuta anaweza kuambia iko shi. Majina naitwa Peter Ngei kutoka Kibwezi, mimi nasimama Mukuru kwa Reuben MCA na chama ya Wiper. Niko pale United Opposition, tung'ang'ane na serikali. Ile naweza sema make sure uko na kadi number one, ndio tusirudi kwa barabara. Kukomboa inji ni kura, kukomboa inji ni kura, na ndio maana tuko na initiative ya Tuko Kadi. Wale wa Mukuru kwa Reuben hawana kadi, Tuesday ndio zinafungwa, na nitakuwa nimehost youth wote, wa mama, wazee na vijana, twende tuwajiandikishe, ndio sasa tukuje kumenyana wakati tuko na kura, sawa? Kwa sababu tuko mixed, iko kura ya MCA lakini bado ni ya Rais Ruto, iko kura ya MCA na bado ni ya Rais United. Muniruhusu nisipige serikali, sawa? Nitasalimiana na niseme ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa Bunge la Mwananchi. Nimekuja, nimealikwa nikuje nisalimiane, sivyo? Na sitaki ikuwe nimepiga mara mbili. Iko mahali tulikuwa tunaenda Vision, kuna kijana mwingine pia anakuja, harakuja ajiongee, anaitwa Masaki Samuel. Tuta organize mumuite akuje asalimiane, ajiongeleshe. Na nyinyi mkipata aspirant anasimama kiti, mupe time ajieleze na ondo. Wewe ukifika kwa debe fikiria utapigia nani. Lakini kwa sababu niko Wiper, naomba sana wale wafuasi wa Riggy G, wa Stephen Kalonzo Musyoka, tukipeana candidate muende mumupigie kura, sawa? Na muichunge, na mkimaliza kuichunga, kama tutapewa nafasi, sisi watu ya United tuko na plan. Plan number one, aende tuingie tupange ke Kenya iko pabaya. I'm sure wale watu wa rais wanang'ang'ania tu kwa sababu walikuwa huko before, but Kenya yenyewe iko mbaya mbaya kabisa. And again nikosoe yule alikuwa hapa kwa umbali tu nikisema kwamba Gaucho kupatiwa appointment hiyo ni kutuonyesha kwamba mwananchi wa kawaida anaweza ongoza, sawa. Kwa hivyo wale wanaenda wakikashifu nomination ya Gaucho, mi nakataana nayo. Iko mama hajasoma lakini amelea watoto sita na wameenda, na alikuwa anauza mboga, alikuwa anaenda kibarua na hao watoto wamesoma. So hii watu wamesoma wengi ndio wanaenda kuharibu. If it was not by education, watu wengi hawangekuwa wanaiba pesa, kwa maana zinaibangwa na kompyuta, si ndio? You remember bunge za kina Sonko wakati wa kina Kalembe Ndile walikuwa wanaingia kwa bunge wakiwa hawana akili, lakini constituencies zilikuwa zinafanywa kazi, si ndio? Sasa hii imekuwa masomo mingi ndio pesa inaibiwa. Sawa? Huyo daktari huyo ndio anakudanganya na ndio atakuibia. Na sijasema msisome, we soma na usomeshe, lakini ule hajasoma akipata position wacha serve. Sawa? Asanteni.